Wa polisi katika maandamano ya Gen Z huko Kibwezi, kaunti ya Makueni, alikuwa amewatahadharisha vijana wenzake dhidi ya kushiriki katika maandamano hayo. Denis Lubaga aliyekuwa akiishi katika mtaa mmoja wa mji wa Kibwezi aliuliwa nje ya lango kuu la kuingia alipokuwa anaishi dakika chache tu baada ya kutoka kazini kwenye shamba la makonge la kampuni ya DWA. Mwanahabari wetu Philip Ngumu kutoka Makueni na mengi zaidi.
Kwa umbali, mtaa wa mjini umegubikwa na wingu la huzuni. Simulizi za majirani zinaelezea wazi kwamba waliopigwa risasi na maafisa wa polisi hawakushiriki maandamano.
Ule jamaa last word yake kuniambia kabla atoke pale, aliniambia yeye hapendi maandamano na tusiende kwa hiyo maandamano. So hata yeye hakuwa hapo kabisa, na ile hata si kama walimshoot, ile ni kama wali execute. Juu walimpiga risasi na wakaingia kwa gari wakicheka. Si mazee hatusikii poa, juu wale polisi si tunajua wanafaa kutulinda.
Denis Lubaga na Alex Muteti walikufa papo kwa hapo katika eneo moja wakati polisi walikuwa wakifyatulia risasi na vitoa machozi waandamanaji waliokuwa tayari wameingia katika mitaa yao.
Hata mi nilishindwa kufika kwa hiyo skini, sababu kila nikikaa nikifikiria naona kama ambaye ni uongo, sijaamini hicho kitendo. Na kusema ukweli, hata Mungu mwenyewe atalipia, kwa sababu ni kama wamemdhulumu huyu kijana.
Alikuwa hata si mlevi, akuli mihadarati. Alikuwa yeye ni kuamka kwenda kazi. Alikuwa anatoka hapa saa 9 asubuhi anaenda huko kwa kampuni ya Makonge Dua, Vipingo. Anapiga kazi saa 7 anarudi. Akirudi anaingia kwa nyumba. By saa 1 alikuwa yuko kwa nyumba Deno.
Tayari zaidi ya watu 10 walijeruhiwa katika maandamano haya katika kaunti ya Makueni, wakiwemo maafisa wa polisi, huku wito ukiendelea kutolewa kuhusu kupunguza kwa kasi ya maafisa wa polisi wanaotumia nguvu zaidi kwa waandamanaji.
Wakati nilipigwa risasi, hata nilikuwa hata pengine nataka kufaint sababu nilikuwa nimebleed sana. Nikabidi sasa niende nitafutiwe maji na watu nioshwe ndio nipelekwe hospitali. Niliumizwa kichwa nikashonwa nyuzi 8.
Hii nilipatikana na live bullet hapa, ikanipasua mguu. Sasa tukaenda hospitali tukafunga.
Polisi wanatumia nguvu kuliko kiasi, sababu wao badala ya kuwa watulivu, sababu watu wanaandamana maandamano ya amani, wao wanaanza kutumia bullets.
Mtaa huu wa mjini umesalia na huzuni, huzuni ambayo imeletwa na maafisa wa polisi wanaostahili kuwapa wakazi ulinzi. Miili ya hawa wawili waliopigwa risasi na maafisa wa polisi inahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Makindu, huku maafisa wa polisi waliofikisha miili hapa wakiiandikisha kama miili iliyopatikana mtaani. Mimi ni Philip Ngumu.
Na tukitoka Makueni sasa tuelekee Kwale ambapo serikali